Amani haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
From Nigeria ni filamu ya kipekee na tofauti sana, hata story yake ipo tofauti sana. Ni kijana Stiki Motela ambaye anaishi na wazazi wake, lakini alifanya madudu kwenye masomo yake na vitu vingine, akakimbilia Nigeria, akaiba hela kwao, akakimbilia Nigeria. Lakini baada ya kurudi kutoka Nigeria akawa mchungaji. Lakini movie inaanza, story nzima atuelezea huyo kijana akiwa kanisani, akiwa chini ya Pastor Muyamba. Kwa hiyo unapata kuona matukio makubwa, matukio mengi ambayo amefanya huyo kijana mpaka amefikia kuwa mtu mwema na kubadilika kuwa mlokole. Lakini cha kwanza tunamuona kijana ambaye anaendekeza ulevi, umalaya, na akiwa ni kijana wa tajiri ambaye ni mtu mwenye heshima zake serikalini, ambaye anapenda dini, ni mwabudu anaabudu vizuri sana dini yake. Lakini point kwa kijana hakuwa vile kama baba yake au kuwa kwenye familia yake ya kufuata matendo ambayo familia yake inataka. Kwa hiyo kuna filamu, ni filamu fulani ambayo ina utofauti mkubwa sana na filamu zingine. Ni story ambayo ina upekee fulani ambao ukija Mlimani City sio ukiangalia utaenjoy sana, na mimi utapata kitu kama mzazi, kama baba wa familia, mama wa familia, utaenda kuifunza familia yako kitu kizuri sana. Huwezi kuja ukaondoka mtupu. Nina uhakika ukija lazima utaondoka na kitu. So From Nigeria ni filamu ya kipekee sana. Taka tiketi zinaanzia 30,000, 50,000 na kuna tiketi ya 100,000. Tiketi hizo zinapatikana Mark Juice, na kwenye page za Instagram nyingi zimeposti. Kutoka namba za simu hapo, utapiga namba za simu utaletewa popote ulipo. Kwenye page yangu ya Instagram @daudmichael_duma, page yangu ya Instagram @daudmichael_duma, utakuta namba za simu, utakuta kila kitu pale, utapiga utaletewa tiketi popote ulipo hapa Dar es Salaam, sio mkoani jamani. Tiketi unaletewa hapa Dar es Salaam, sio mkoani upige simu uletewe, hapana. Hivyo nimeweza kualika wasanii kutoka Kenya. Kuna wasanii ambao wanafanya tamthilia za nyota, tamthilia tofauti tofauti Kenya. Kuna madirekta wakubwa na waleta, watakuwepo siku hiyo ya Ijumaa pale Mlimani City. Karibuni sana. Ni opportunity kwako hata msanii ambao unaigiza ambao hujapata nafasi ya kukutana na wasanii wakubwa pale, kupiga nao selfie, kutaka ushauri, kupiga nao story 1 2 3 ili uweze kubadilika mawazo. So nikukaribishe sana, nikwambie karibu sana, karibu karibu sana, karibu sana. Ya tofauti kubwa ya uzinduzi huu au tofauti kubwa ya kampuni yangu ya Duma Promotion, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunakosea baadhi ya wasanii au maproducer au ma executive producer. Tunapokuwa tunazindua filamu zetu, tunapenda kuwaalika watu wa filamu peke yake, labda wasanii, maproducer, madirector, maeditor. Tunawasahau kuna watu maarufu, kuna wanasiasa, kuna wacheza mpira, kuna wanamuziki, kuna kila aina ya watu ambao wana majina yao mjini, wana vijiji vyao. Wakija watakuja na vijiji vyao pale kwenye uzinduzi. Tunashindwa kualika, lakini mimi binafsi nimeliona hilo na nimelifanyia kazi. Nimemwalika Dully Sykes, nimemwalika Lama, nimemwalika Prince Amigo, nimemwalika Alichoki, nimemwalika wale watu ambao hawapo kwenye hii industry yetu ya filamu waje. Sometime wanatamani kushow love na sisi kuja kwenye uzinduzi wa filamu fulani, lakini kwa sababu hawajaalikwa na wale ni mastaa, hawezi kukurupuka tu wakaja. Tunapoalika tayari tumewapa heshima yao kwenye jamii, na wao wataona huyu mtu ametu respect. Ingine yoyote tunaomba sponsor, watu wane mabrandi zao, wane makampuni yao, wasapoti filamu. Filamu zinarudi kwa kasi sana na zinafanya poa sana. Kwa niseme nawashukuru sana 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 sana. Niwakaribishe tarehe 15 pale Mlimani City kwenye uzinduzi mkubwa sana sana.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.